Sana wanangu, asanteni kwa kunikaribisha kwa heshima kubwa, na pia asanteni kwa kunisalimu salamu ya heshima. Nami kwa sauti ya furaha, sauti ya bashasha na kwa sauti ya upole kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu ninaziitikia salamu zenu. Naam, marhaba, marhaba, na kazi iendelee. Ni miaka mingi imepita tangu niondoke nyumbani. Hatimaye leo nimerudi na nimeikuta familia ikiwa kubwa. Familia niliyoikuta leo ni familia kubwa kuliko ile familia ambayo niliyoiacha mwanzo.
Hakika swahiba, unachokisikia ni ukweli na wala sio uongo. Jomba la Watanzania tayari imekwisha kuingia.
Mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, ninaombeni kwa utii, muitii sauti yangu.
Ndiyo swahiba, imetimia saa 1 na dakika 3 tangu ilipotimia saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kokote kule uliko, nikukaribishe katika kipindi hiki bora kabisa kinachoitwa Kambi Salama, na kama jinsi ambavyo nilivyokujuza ya kwamba leo utakuwa na mgeni hapa, Rashid Sudi tayari amekwisha kuingia ndani ya studio za UFR kwa ajili ya kutusimulia mkasa wa maisha yake ya kweli tangu pale ambapo alipozaliwa. Leo ni Jumatatu ya tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2024. Kokote kule uliko, ambatana na mimi. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii bwana, tunapatikana kama tukianzia pale Instagram UFR_TZ, Facebook UFRTZ, ukienda Twitter, mtandao wa Twitter, mtandao wa X Twitter zamani, andika UFRTZ, ukienda wa YouTube andika UU Media, lakini pia online tunapatikana kama radio tadio.co.tz mkwaju UFM Radio. Lakini pia tunapatikana kupitia tovuti ya www.uyuradio.co.tz. Ukienda huko utakuwa umetisha sana, lakini pia na mimi Jomba wa Tanzania napatikana kwenye mitandao yote hiyo kwa jina la Maganga Mjomba. Rashid Sudi,
Naam, naam.
habari za huko?
Heri, alhamdulillahi, pole na majukumu.
Asante. Kivuta kidogo kipaza hapo ili nikupate vizuri.
Ndiyo, ndiyo. Hapo unanipata vizuri.
Yeah.
Ndiyo, ndiyo.
E bana, umetimiza ahadi ulioahidi wana Tabora, hatimaye umefika sasa.
Naam, naam, naam. Naam, naam.
Kwa anayekusikiliza leo ndo mara ya kwanza, siku ya Alhamis ya kuwepo wakati ambao unatoa ahadi ya kwamba utakuja kutusimulia mkasa wako, ujitambulishe kwa majina yako na kule ambako umezaliwa, alafu after then tutaendelea.
Naam. Asante sana mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Rashidi Sudi Meli, ni mkazi wa manispaa ya Tabora mjini, lakini si mzaliwa wa Tabora mjini kama nilivyozungumza. Mimi ni mzaliwa wa Katavi, kata ya Kawajense namba 1, familia Mwanameli.
Watu wengi huwa wanaguswa na mikasa mbalimbali, lakini wanapitia mambo mengi, lakini hawajawiwa kuja kusimulia mkasa, kushare pamoja na wanatabora. Kitu gani ambacho wewe kimekushawishi kuja kufikisha mkasa wako katika mkoa wa Tabora?
Kwanza kabisa nilivutiwa sana na kipindi cha Kambi Salama.
Ndiyo.
Hiki kipindi kwa kweli kilinivutia sana mpaka hata mimi nikavutika kuja kuweza kuzungumza na wanatabora, ili wanifahamu, wanielewe na wanisikilize.
Bila shaka mkasa wako utaanzia pale ambapo ulipozaliwa, maana huko ndiko historia za wengi zinaanzia.
Naam. Asante sana.
Sasa baada ya kuwa umejitambulisha na watu wamekuelewa, sasa uwanja ni wa kwako, anza kutusimulia mkasa wa maisha yako.
Naam. Asante sana. Kwanza kabisa mimi nimezaliwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza 1980 wilaya ya Mpanda mjini. Nimezaliwa mimi nilikuwa na matatizo ya hapa na pale upande wa mwili wangu mzima. Kwa sababu wakati nazaliwa kwanza kwa mama yangu aliniambia kwamba wakati nazaliwa Sikulia kwa wakati huo. Sikulia kwa wakati huo kwa muda wa saa kadhaa. Baadaye Mwenyezi Mungu akanijalia nikawa tayari nimepata ufahamu wa kulia. Mama yangu akapiga vigelegele sana kwamba alhamdulillah mwanangu, naona sasa Mwenyezi Mungu kanipa. Baada ya hapo nimeendelea kukaa nikiwa mikononi mwa mama yangu mpaka nilivyofikisha umri wa miaka 9. Nilivyofikisha umri wa miaka 9 niliugua. Na kuugua kwangu niliugua mguu. Maana yake huu mguu ulipooza. Maana yake kupooza ina maana haufanyi kazi yoyote ile kulingana na mazingira yale niliyokuwa nayo. Lakini wamekaa siku moja, babu akawaambia huyu ni mzima, ila nachotaka mimi afate navyotaka mimi, make nataka sasa huyu ndo atakuwa mganga kwa upande wangu mimi. Ndo atakuwa mganga kwa upande wangu mimi, ili kusudi nimwachie mitumba yangu, kwa maana nzima awe mganga kupitia utaratibu na utaka mimi, kwa sababu ndo mwanangu, mjukuu wangu pekee wa mwanangu wa kiume. Kwa uganga siwezi kumpa mtoto au mjukuu wa mtoto wa Wakwilima, hapana, nataka nimpe huyu. Mama alikuwa ndani, alivyosikia akatoka akafoka sana, akasema huyu mimi sihitaji awe mganga, mimi nahitaji huyu awe ni mtu ambaye ni wa kumcha Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo masuala ya nani, masuala ya uganga mwanangu hapana, hatakiwi kuwa mganga mwanangu. Unaona? Basi na baba naye akawa pamoja na mama. Mama naye akamwambia kwamba kweli huyu mtoto hawezi kuwa mganga, tutamshughulikia tu kadiri ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi huu mkono mguu wake utapona na atakuwa salama kabisa. Basi ni wazazi wangu wakaendelea kupambana. Wakati huo tayari nina miaka 9 na babu ametamka hivyo, nikaendelea kupambana kimaisha ya kutibiwa kwa waganga tayari mpaka kufika kwenye mambo mengi sana nimepitia, kwa maana nzima ya kushughulikiwa kupitia baba yangu. Sasa baba alivyokuwa kaishiwa nguvu ya kuweza kunisaidia kwa maana nzima ili kusudi kwamba nitibiwe, kwa sababu alikuwa na nyumba ilibidi aiuze kwa maana nzima mimi nitibiwe. Lakini wakati huo babu anamwambia, wewe mtoto unahangaika, hata kama ungeuza dunia huyu hawezi kupona, kwa sababu tayari mitambiko yangu mimi imempenda na inamuhitaji.
Wakati huo ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Wakati huo tayari nina umri wa miaka 9. Wakati huo nina miaka 9.
Ndio, ndio.
Naam. Basi baada ya hapo basi baba akazalau hilo jambo mpaka ikafikia hatua ya kuuza mji wake, akauuza huo mji ili kusudi mimi nitibiwe. Nikapelekwa Sumbawanga, nikaenda kutibiwa kule. Lakini hata mganga tuliofika akasema, huyu kwa mimi sihitaji kula hela yake, kwa sababu mimi ni mganga kweli kweli na naona mbali. Huyu mkitaka apone akubali masharti aliyoelekezwa na babu yake, hapo atakuwa salama. Baba akasema, hapa hakuna mganga, inatakiwa tutoke twende sehemu nyingine, kwa sababu huyu inaonekana kabisa moja kwa moja hajui uganga. Basi mama akasema tutoke twende sehemu moja, aende akatibiwe Tunduma, kulikuwa kuna mganga. Ikabidi tena nikaondoka pale kwenda Tunduma. Nilivyofika Tunduma, tumekaa kwa ajili ya kutibiwa kwa mganga. Huyo mganga alikuwa ni mama. Alipofika akasema huyu anapona, na wala sio tatizo la mitambiko la babu yake ndo linamfanya kuwa hivi, hapana. Huyu anapona vizuri na atakuwa salama kabisa. Kwa hiyo naombeni mnipe shilingi 1,200,000 ili kusudi niendelee nianze huduma ya kumhudumia huyu kijana. Wakati wote tayari mguu wangu umeshakuwa mwembamba sana na tayari nauona kabisa kwamba kama hata nimekaa hivi naona kama sina mguu. Basi Pika dawa kwa mara ya kwanza nakumbuka alipika dawa kwenye chungu, akanifusha, akaniambia nitoe nguo ya juu, halafu nikae kwenye kiti kirefu, halafu anifukize ile dawa. Na kweli mimi nikawa nimekaa pale, lakini wakati nakaa, babu namuona mbele yangu kabisa amesimama hapo kwa mganga, ananiambia acha tu kwanza wazazi wako waishiwe hela, wakishaishiwa nina imani utakuja tu, lakini kwa hapa wala wapi huwezi ukapona mpaka mimi mwenyewe nitimize lengo ambalo nimekusudia kukuachia. Wewe ni mzima na uko salama na wala huumwi chochote. Basi mimi nikawa niko kimya, sikuhitaji kumwambia mtu yoyote, nikawa niko kimya tu, maana nikiongea na mimi uganga kiukweli.
Hapo palikuwa ni kijijini?
Ilikuwa ni kijijini kabisa, polini.
Kinaitwaje hicho kijiji?
Hicho kijiji nimekisahau kidogo, ila ni Tunduma.
Okay.
Kipindi hicho Tunduma ilikuwa ni mkoa wa Mbeya.
Sawa sawa.
Unaona?
Tuendelee.
Basi nikawa nimeendelea kukaa hapo kwa mganga na kuendelea kutibiwa, na mimi nilikuwa sihitaji kabisa kabisa swala la uganga. Niliwahi kumtamkia babu mpaka kwa utofauti, mpaka wa kutokusemeshana kwamba mimi sihitaji uganga, sitaki uganga, bora nife. Basi babu alikuwa anacheka, anacheka tu, wala alikuwa hakasiriki, yeye alikuwa anacheka tu, utakavyomwambia yeye anacheka. Basi nikakaa kwa mganga hapo, nimekaa kwa mganga, nimekaa mwaka uliisha mpaka mwaka unaofuata. Badala ya mguu kupona, ina maana ukaendelea kuongezeka, nikauona na mguu wa pili tayari unaanza kukosa nguvu kulingana na dawa zile nilizokuwa nikitumia pale, kwa sababu zilikuwa ni maji ya moto, unakandwa, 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 unafushwa, unafushwa. Sasa mwisho wa siku hata mama akaniona tayari nimeanza kutakata, yani mwili umeanza kuwa mweupe kama mtu anaishiwa damu.
I say, mwili umekuwa mweupe.
Naam, naam.
Basi tutaendelea kidogo, tuwasikilize hawa Interchick, wana habari nzuri kwa ajili yako, lakini pia kwa ajili ya wanatabora.
Asante sana.
Tuendelee.
Asante mtangazaji. Basi baada ya kuona kwamba tayari nimekuwa mweupe, mama akasema sasa kama ndo hali hii tumeshakaa mwaka mmoja na kidogo, hali hii bado ndo inaendelea kuwa mbaya, pengine na mguu wa pili nao unaona unakosa nguvu. Kwa hiyo ikabidi sasa akaniambia, baba, unajisikiaje kwa sasa kwa muda wote tuliokaa hapa na matibabu unayasikiaje? Manake wewe ndo unayetibiwa baba. Basi mimi nikamwambia kwa kweli mama, tangu nimekuja hapa naona kabisa moja kwa moja kama nachoshwa tu, kwa sababu mwili wangu hauko sawa kabisa, na tayari kuna baadhi ya viungo vingine naviona kabisa kabisa kwamba na vyenyewe vinataka kuleta shida. Kwa hiyo mama, mimi nilikuwa naomba mnirudishe nyumbani, kama kufa nikafie nyumbani. Basi mama alianza kulia sana, akalia sana, akalia sana kwamba mwanangu, nini shida, nini tatizo? Kama ndo tatizo liko hivi, basi itabidi sasa tufanye utaratibu, tukutoe hapa tukupeleke kwa mtaalamu mwingine tena, uende ukafanyiwe utaratibu tena wa matibabu, kwa sababu kama ni pesa bado tunayo kidogo, tukupeleke tena sehemu nyingine. Basi baba akamwambia yule mganga, akamwambia sasa mimi niombe nitoke na mgonjwa wangu, ili hizi dawa ulizotupa atakwenda ataendelea kuendelea kutumia akiwa nyumbani, ili namna tu ya kumkwepa kwa ajili ya kuondoka hapo kwa mganga, maana alishindwa kumwambia moja kwa moja. Basi tukawa tumeondoka mpaka sehemu moja panaitwa kijiji, ni kijijini, lakini tayari tulikuwa tumeshaingia Mpanda. Sehemu moja panaitwa Kasokola.
Ndio, ndio.
Kwa wenyeji wa Mpanda wanafahamu Kasokola iko wapi. Basi tukawa tumekwenda kwa mganga wa kiume pale kwenda kupata matibabu tena. Alipofika akaangalia, akaangalia saa nzima hajatupa majibu, yuko anasikiliza. Basi ikabidi sasa alivyoangalia nani zake tayari njia zake kwamba mimi nina shida gani, ikabidi akawaita baba na mama. Mimi tayari wakati huo nikabaki niko nje.
Alivyoingia tayari baba na mama, mama akatoka analia. Ina maana yule mganga akawaambia, huyu kijana kwa upande wa kupona hapa ni hamna sana, mtamwekea matatizo mengine yasiyokuwa ya msingi. Kinachotakiwa mumrudishe kwa babu yake na kubali babu yake nini anahitaji ili kusudi awe salama na msalimini, kwa sababu ni mzima, umeona, hana shida yoyote. Baba pale pale akasema kwamba hawa ndo wale wale. Sasa kinachotakiwa twende Inyonga, huko kuna mganga ambaye mimi namwamini, ambao tayari nimeshawahi kumsikia, anaweza akatusaidia kijana wetu akapona, kwa sababu mimi ndo mtoto wa kwanza kwa baba na mama. Basi tukawa tumeondoka tumekwenda Inyonga. Tumefika Inyonga pale tukawa tumempata yule mganga ambaye tayari baba anamfahamu. Basi tukawa tumeingia pale kwa mganga. Tulivyofika pale kwa mganga, tumemaliza kusalimiana, yule mganga akaanza kucheka. Akacheka sana. Kisha akamwambia baba kwa
Kwenye hapo kuna waganga wa aina nyingi. Yule alikuwa ni mganga wa aina gani?
mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji.
Okay. Yeah.
Mganga wa kienyeji ambao ni wa tiba asili. Basi akawa amecheka baada ya kuwa tumesalimiana. Kacheka sana, kacheka sana mpaka machozi. Baba akamuuliza, mbona unacheka? Shida ni nini mzee, au tumekosea? Akasema hapana, naangalia mnachohangaikia nyinyi ambacho ni kitu ambacho kwa kweli hakipo sana, mtaendelea kupoteza fedha na kuingia gharama zisizokuwa na manufaa kwa kijana wenu. Kijana wenu mtaendelea kumuumiza kwa maji pamoja na mivuke mnazomuwekea, kwa sababu huyu ni mganga. Kinachotakiwa mkubali, ambao ni mimi.
Ambaye ni wewe sasa.
Baba akasema hapana, mwanangu sihitaji awe mganga. Mwanangu nahitaji asome, hata ikiwezekana asome dini ili amfahamu Mwenyezi Mungu kwa undani zaidi. Basi mama akasema sasa kama ni hivyo, hapana, si tumeelekezwa kwako tukajua utatusaidia, kumbe na wewe unatukatisha tamaa. Akasema hapana, ningeweza kuambia hata hela kiasi fulani mngenipa. Sasa sintakula hela yenu alafu na mtoto wenu abaki hivyo hivyo, hiyo ni dhuluma. Kwa hiyo dhuluma haitakiwi. Basi mama akasema kuna mganga tena mwingine ambako kapewa umaarufu wake yule mganga, kwa sababu kipindi hicho hata simu zilikuwa ni changamoto sana. Umeona? Basi kuna mtu akawa kashamwambia kwamba kama mtakosa kule muende sehemu nyingine, kule huenda mnaweza mkapata msaada, kwa sababu huyo bwana ni kiboko. Basi mama akamuuliza huyo bwana yuko wapi? Akamwambia yuko Iringa. Kwa hiyo inatakiwa muende Iringa. Iringa kule ndo mtapata msaada mkubwa kwa ajili ya matibabu. Basi tukapanga safari, kwa sababu hela walikuwa nayo ile ya waliouza mji. Basi tukabidi tuondoke. Tumetoondoka siku ya kwanza, siku ya pili ndo tulifika usiku. Baada ya kufika tulilala mjini. Asubuhi ndio tukapata tena usafiri wa kuweza kwenda kwa huyo mganga, kwa sababu ilikuwa ni kijijini. Umeona? Basi tukawa tumeondoka tumekwenda. Tulivyokwenda pale, yule mganga alivyofika akaangalia akaangalia akaangalia, alikuwa kapewa hela ya kuangalizia shilingi 3,000. Lakini mwisho wa siku yule mganga ile hela akairudisha. Akawaambia, nyinyi mnahangaika, mtamaliza pesa yenu. Tayari hapo nina miaka 12. Basi ndio
Unajua mimi najiuliza, aliyokutaka wewe mganga ni mizimu au babu
ni mizimu za babu.
ambazo ndizo zilikuwa zikimuongoza babu yako?
Naam, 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 naam.
Du, tuendelee.
Basi baada ya hapo mimi nikawa nimeondoka mpaka kwa huyo mganga. Alivyoangalia ile ramli shilingi 3,000 alirudisha, akawaambia nyinyi mnahangaika, huyu kijana ni mganga na huu uganga Unamhitaji kutoka kwa babu yake ambaye mzaa baba yake. Na wakati huo yule mganga hatufahamu, hatumjui, wala yeye hatujui, wala historia ya babu haifahamu yoyote. Baba mwenyewe akasema basi wacha si turudi. Tukisharudi basi tukaone cha kufanya nyumbani. Wakati huo tayari mimi nalia, maumivu nao yasikia, kwa kweli nililia sana. Nilisema kwa nini nahangaika hivi? Kama ndo dunia iko hivi, ni bora Mwenyezi Mungu anichukue niende kama wanapumzikaga basi nikapumzike kulingana.
Aisee. Japokuwa umeshapitia, lakini mpaka amenigusa moyoni hapa. Pole sana bwana.
Asante sana. Basi nikaona kwamba sasa hii kwangu itakuwa ni changamoto kubwa ya maisha yangu. Tayari hapo nina miaka 12 na miezi kadhaa. Basi tukaenda stendi, yule mganga alikataa hata ile hela ya ramli alikataa. Ikabidi sasa tukaenda tukapanda gari, safari ya kurudi Katavi ambao ni Mpanda ilikuwa nyumbani. Basi wakati tuko njiani wamekaa na mama mmoja pembeni, tumetoka Iringa.
Wakati umetoka Iringa.
Tumetoka Iringa.
Tuendelee.
Basi wakati huo huyo mama alikuwa anakuja Dodoma. Wamekaa pembezoni na baba na siti ile ya watu watatu. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa hapo kwa ajili ya wanaendelea kuongea. Huyu kijana wenu kwa sababu hata hali niliyokuwa nayo mbali tu najua huyu ni mgonjwa, kwa sababu maji yalikuwa yameshaniunguza sana pamoja na mvuke. Unaona, basi wakawa wanazungumza kwamba hapana, yupo mimi nayemfahamu, ni mganga kweli kweli, na ni kijana, yani ni kijana mdogo, ana uwezo wa kumsaidia kijana wenu. Kwa hiyo kama kuna uwezekano basi twende wote, twende aende akafanyiwe utaratibu wa matibabu. Basi yule mama ilibidi yani tuambatane wote kwenda Tanga. Kwa hiyo tulipita moja kwa moja tukaenda Tanga. Tanga tumefika kama siku ya tatu Handeni. Baada ya kufika pale kweli kumkuta yule kijana kuingia mle ndani, ni kweli
Alafu kabla hujaingia ndani, wago kuna wadhamini kidogo.
ndio.
Nilizisikia sikia kwamba ni Tanga.
Ni Tanga Handeni.
Tanga nasikia kuna majini sana. Hivi ni kweli?
Sana sana sana, asante asante.
Basi tuendelee. Yeah.
Basi tulivyofika pale, yule kijana alivyotuona akafungua mlango, manake tulikuta anataka kufunga atoke. Akamuona yule mama wanayejuana. Bwana akasema nimekuletea wageni. Wakati huo tayari mimi niko kwenye, nimebebwa vya kubebwa kwa ajili ya kwenda kuhifadhiwa, maana yake kwenda kuketi ili nikakae. Basi tukawa tumeingia ndani, tukawa tumekaa. Kweli ukiangalia hivi unasema kwa kweli la, hapa huenda Mwenyezi Mungu atanijalia na mimi niweze kupona, niendelee na maisha yangu mengine. Lakini yule kijana wakawa wamempa pesa ambao ni ya kuangalia njia kwamba anasumbuliwa na nini na nini hasa ni tatizo. Basi akaanza kuangalia, akaanza kuangalia, akaanza kuangalia kama dakika 15 za kuangalia falaki.
Farak.
Basi falaki maana yake anaangalia njia kwamba mimi nina tatizo gani.
Hiyo farak umetumia Kiarabu.
Yani ramli kwa Kiswahili.
Okay. Yeah, tuendelee.
Asante. Basi baada ya hapo ikabidi alivyomaliza kutazama akatoka akawaambia, jamani, huyu mgonjwa wenu, huyu kijana, huyu mdogo wangu anapona, ila matibabu yake yanahitaji gharama kubwa. Mama akashusha pumzi akasema, he baba, hem tuambie baba yangu, maana tumeshazunguka sana, anaweza kweli kutibika? Akasema huyu mgonjwa wenu anatibika ndani ya wiki moja, atakuwa yuko salama, atakuwa yuko sawa. Basi baada ya hapo yule mganga akawaambia bei, yake huyu akitaka kupona ni 1,700,000, ila mnanitangulizia 700,000, naanza matibabu. Akishaanza kutembea mwenyewe au kukanyaga mwenyewe, basi mimi nitatoa nini? Mtatoa hiyo fedha.
Unajua historia yako inagusa sana. Huenda ningependa kufahamu maumivu ambayo ulikuwa unayahisi Yalikuwa yanafanana na kitu gani?
Ndio. Maumivu kwa kweli, yani siwezi kuhadisia kwa maumivu niliyokuwa nikiyapata, kwa sababu mpaka nilikuwa nalia naongea mbele za watu pale kwamba Mwenyezi Mungu, kama kweli mimi ni mja wako, ni bora ukanichukua uje unipumzishe kwako, kwa sababu maumivu nayoyasikia ni makali sana kwenye moyo wangu.
Kwa hiyo maumivu ambayo ulikuwa ukiyahisi yalikuwa hayaelezeki.
Yalikuwa ni makali sana.
1,100,700.
1,700,000.
Twende kazi.
Basi akawa wametoa kina mama 700,000, wakawa wamemkabidhi.
Basi Rashid Sudi, tutaendelea kidogo ili tuweze kujua mengi uliyoyapitia.
Asante. Asante.
Sahiba, tunapata mapumziko kidogo, tutarejea. Yeah.
99.3 UFR.
Basi ikabidi huyo mganga wakampatia hiyo fedha. Hiyo wakampa hiyo 700,000 ili aendelee matibabu. Matibabu yakaendelea. Kaendelea kutibiwa, nyungu kama kawaida, moni kukandwa kandwa madawa mwili mzima kama kawaida. Ikafikia hatua mama akamwambia, sasa haya maji hayatamwasili hata upande wa damu, kwa sababu tunaona tangu tumekuja hapa kila siku unamkanda na maji ya moto, huoni kama inaweza ikawa madhara kwake baadaye? Yule mganga akasema, sasa naona mnataka kuanza kunielekeza, kwa sababu kubwa zaidi anatakiwa atibiwe na apone. Sasa haya mambo mengine ya kuwasilika na maji na nini vinatoka wapi? Kwa sababu viungo vyake hiki kimepoa, inatakiwa kiamke na kiwe cha moto ili kusudi kifanye kazi. Akamwambia, basi tunaomba utusamee kama tumeenda tumekuingilia kwenye kazi yako, kwa sababu tulikuwa tunatoa kama ushauri. Basi ikafikia hatua napotaka kukandwa nalia sana, nikilia sana mama naye analia sana. Inabidi mama hata kama niko karibu yake inabidi atoke, ili wakati wanaendelea kunishughulikia huku yeye asisikie sauti yangu, maana akisikia sauti yangu na yeye analia sana. Basi nimekaa pale kwa kutibiwa ndani ya mwaka mmoja na nusu. Tayari nimekuwa na miaka 13 na nusu nikiwa pale naendelea kutibiwa. Basi mama baba wakawa wameishiwa fedha. Maana yake kila siku pale ilikuwa inatakiwa zije kuku nyeusi mbili, kila siku zije kuku nyeusi mbili, dume na jike, ikawa ni kila siku hivyo. Kwa hiyo tayari wazazi wangu wakawa wamekosa ile pesa ya kuendelea kuendesha matibabu yangu kwa hapo. Basi baba siku moja akaniambia, mwanangu, kwa kweli nguvu nimeishiwa baba yako. Sasa kama nguvu nimeishiwa baba yako, hapa kinachotakiwa baba, twende nyumbani.
Nguvu yani pesa.
Yani pesa kaishiwa. Pesa imeisha. Kwa hiyo twende nyumbani ili ukaendelee kufanyaje kutulia, mimi niende nikatafute hela, nikishapata tena nije nikuchukue, twende tena sehemu nyingine, ili twende tukaangalie sehemu moja Kigoma, kuna mganga kule, sehemu moja inaitwa Mayange, nimepata mganga kule. Kwa hiyo twende kwanza nyumbani. Basi baada ya kuwa kaniambia mimi nikasema basi haina shida baba, mimi sina tatizo, tunaweza tukaenda. Tayari wakati huo hata akili yangu naiona kabisa kabisa kwamba haiko sawa kabisa. Akili yangu haiko sawa kabisa. Basi kilichotokea, baba yangu akamwambia mganga, bwana, tunataka tuondoke. Kulingana mazingira na nguvu tumeishiwa ya fedha, inatakiwa tuondoke tukajikusanye kwanza tena, alafu kisha tutarudi. Yule mganga akawaambia, hapana, mimi nilikuwa naomba hebu endeleeni kusubiria, angalau miezi hizi zimebaki mitano, ama tumalizie tuone, kwa sababu kuna dawa zingine ambazo nataka nimfanyie ambazo sio za hapa, nina imani atakaa sawa tu. Wakati wote tumekaa pale, kumbe babu tayari amekuja kimazingira, akawa kamfuata mama, akamwambia, nyinyi kwa nini mnasumbuka? Kwa nini mnahangaika? Na pesa zote mnamaliza kupitia huyu.
Kwa nini hiyo pesa ingefanya mambo mengine? Kwa sababu mjukuu wangu ni mzima na hajambo, ila nyinyi ndio mnataka sasa kuendelea kumuumiza na kuendelea kuwa mnyonge kwa tatizo alilonalo, kwa sababu mizimu yangu mimi inamhitaji. Hapo wanaongea, mama anamsikiliza. Alivyoondoka babu akarudi kwa baba, akamuita pembeni. Tulikuwa tumekaa naye, akamuita pembeni, akamwambia njoo, bwana baba Rashidi njoo. Ikabidi akatoka baba, akaenda akamwambia baba amenitokea, kinachotakiwa huyu arudi nyumbani akubali kazi aliyokuwa anaitaka babu yake, lakini hata mimi mama yake hiyo kazi sitaki. Unaona, kwaona ninachoitaka mimi asome hata mambo ya dini, haya mambo ya uganga hapana, tuende tukapambane, tumpeleke sehemu nyingine. Basi yule mganga alivyowaambia vile hawakutaka kumsikiliza. Ikabidi sasa mimi wanibebe kurudi Katavi. Tukaondoka kurudi Katavi. Safari ikaanza, siku ya kwanza, siku ya pili tukawa tuko Katavi nyumbani.
Mm.
Tulivyofika nyumbani kumkuta babu amekaa mlangoni kwake, kajifunga nguo yake nyeusi, kashika mkuki, yuko anacheka. Umeona?
Mm.
Yuko anacheka. Basi kilichotokea, mimi nikaingizwa ndani
Yeah.
na wazazi wangu, maana nilikuwa ni wa kubeba, sio kwamba nilikuwa naweza kutembea au kusimama. Siwezi kutembea, siwezi kusimama. Tayari mguu mwingine na wenyewe umeshahasilika, nguvu hauna. Basi nikaingia ndani, nikawa nimejilaza pale ndani, tayari nina miaka 13 na nusu.
Mm. Mm.
Umeona? Hiyo miaka 13 na nusu naongelea mwaka 93.
Ndio, ndio.
Umeona? Basi
Ndio, ndio.
wamekaa siku ya kwanza, siku ya pili babu akaja kuniona. Akaniambia, mjukuu wangu, mimi sina nia mbaya na wewe na sihitaji wewe uwe hivi, isipokuwa mizimu yangu ndio imekuchagua wewe, kwa sababu wewe ni mtoto wa mwanangu wa kiume. Ina maana wewe ni mjukuu wangu, koo langu mimi, na unatumia tayari jina langu mimi. Kwa hiyo mimi babu yako sitaki uendelee kuugua na wala uendelee kuumia. Nachotaka mimi wewe uendelee kufanya kazi kama nayofanya mimi babu yako. Mimi nikamwambia babu, kwa hilo bora mimi nife, ila siwezi kuingia kwenye habari za uganga.
Sasa wewe ulikuwa unauchukia uganga kwa sababu gani?
Hapana, kwa sababu kwanza walikuwa wanazungumza baadhi ya watu walikuwa wasema ukiwa mganga lazima uwe mchawi.
Mm.
Umeona, lazima uwe mchawi.
Mm.
Kwa hiyo asante.
Tuendelee pale pale sasa.
Basi baada ya hapo babu akawa ametoka ameenda zake, nikawa nimebaki mimi nalia. Mama alikuwa nje, alivyorudi mama ndani kunikuta mimi nalia, kaniuliza baba vipi? Nikamwambia babu amesema hivi na hivi na hivi na hivi. Mama naye akaanza kulia. Baba hayupo. Tumekaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, baba tayari akawa kauza sehemu ya mbuga yake, akawa amepata kama milioni 3 na kidogo. Akaja ana furaha siku hiyo, kaja ndani mle, mimi niko nalia, yeye ana furaha.
Mm.
Nikasema labda baba naye amekubali mawazo ya nani, ya babu, mbona leo kaja anacheka. Akafika akakaa kichwani kwangu, akanishika, akaniambia, mwanangu, kama Mungu kakuandikia kupona utapona, na kama Mungu kakuandikia kufa mwanangu utakufa. Sasa kesho safari tunaelekea Kigoma, sehemu moja panaitwa Mayange. Basi mimi nikasema haina tatizo baba, kwa sababu mimi nakusikilizeni wewe na wewe unanipambania mimi. Tayari wakati huo nyumba ameshauza, tumeenda kupanga, na kwao baba akakataa kufikia. Basi ikabidi tukaondoka kuelekea Kigoma.
Mm.
Tumeenda mpaka Kigoma, tukakuta kwa waganga wawili, mtu na mke wake, wote ni waganga.
Mm.
Tulivyofika wakatupokea vizuri, wakatukarimu tu vizuri sana, kwa sababu tulifika muda mbaya. Akasema nyinyi laleni, kesho asubuhi ndo tutaamka na mambo mengine ya kuangalia, ili tuone tunaanzia wapi tunaishia wapi kwa kijana wenu.
Basi ikabidi sasa tukalala. Asubuhi pamekucha tayari tukaingia ofisini kwake ambao ni Kilingeni ambapo alikuwa anatibia. Basi tulivyoingia, yule babu na yule bibi wakasema huyu anapona, ila kupona kwake ni kazi sana, mpaka mpate nguo ya huyo babu yake, nguo ili ile nguo nyeusi ikija tumfanyie dawa ili aweze kupona. Maana yake inavyoonekana huyu mtoto hataki uganga, ila babu yake anamlazimisha kuwa mganga. Baba akasema hapo ndo nilipokuwa napataka hapo. Basi akasema sasa hii nguo tunaipataje? Baba akasema mimi niko tayari kurudi, kwa sababu mimi ni baba yangu, nina imani, sina mipaka naye. Kwa hiyo nitaenda na nitachukua hii nguo nitaileta. Basi tukashinda siku na baba anafanya maandalizi ya kutuandalia kila kitu kiwepo. Asubuhi baba alipanda gari kwenda Katavi ambao ni Mpanda. Basi baba akaenda mpaka pale kwa babu. Alivyofika babu akamwambia, we mtoto, mimi nimeanza kuliona jua kabla yako, na ulichokifata hapa mimi nimeshakijua, umefata nguo nyeusi. Babu akamwambia, wewe umefata hapa nguo nyeusi, lakini sasa huwezi kufanikiwa tena. Sasa nakupa mimi mwenyewe, wala usihangaike wewe kuiba sijui kutafuta wapi. Nakupa. Babu akaingia kilingeni akachukua shuka nzima ile nyeusi anayoitumia yeye mwenyewe kwenye mambo yake, kaikunja vizuri, akampa baba. Akamwambia, shika hii hapa nguo, nenda nayo mpelekee mganga, lakini mganga naye sasa awe makini kwa kazi zake anazozifanya. Basi ikabidi baba akaondoka siku inayofuata kuja wapi? Kuja Kigoma. Alivyokuja Kigoma siku hiyo amefika jioni, tayari ile nguo anayo, akataka kumpa mganga. Mganga akasema hapana, hii nguo mpe ajifunike mwenyewe mgonjwa. Halafu kishampa ajifunike mwenyewe mgonjwa, asubuhi tutaichukua, tutaifanya utaratibu unaotakiwa ili tumtibu aweze kupona kijana wako. Gharama shingapi? Akamwambia mimi mtanipa 500,000 tu, mimi namtibu na anapona, na hiyo hela msinipe mpaka atakapopona. Gharama zote za chakula na nini mimi nitatumia mimi mwenyewe hapa hapa.
Alijiamini.
Ehe, kwa hiyo gharama yoyote msinipe, mimi nitajitahidi kila kitu nitamhudumia. Baba akasema asante sana mama, huyu ndo mganga sasa. Basi tukawa tumelala. Yaani mtangazaji yeye anazungumza, nafika mbali sana.
Ndio. Naona machozi. Pole bwana.
Nafika mbali, lakini pia naumia sana kwa sababu nakumbuka mbali sana.
Da.
Umeona bwana.
Bana, kama jinsi ambavyo umemsikia hapa Rashid Sud, wanapenda kumuita Hostaz, si ndivyo eh?
Naam, naam.
Hostaz Rashid Sudi, mkasa wake unagusa kweli kweli, na mimi hapa natamani niendelee naye atueleze mengi kweli kweli, lakini nikitazama saa yangu inanielekeza kuwa inabidi nisome ama nipitie jumbe za maswahiba ambazo ametuma.
Naam.
Sasa niweze kuongea naye mgeni wangu hadhimu kabisa hapa, kama kesho atapata wasaha tena wakuja hapa, maana inavyoonekana simulizi yake haiwezi kuisha leo wala kesho hii, si ndivyo?
Naam, naam.
Hebu waahidi sasa wanatabora kama siku ya kesho utakuja kuendelea na mkasa wako huu.
Naam, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akitujalia tukifika salama, basi nina imani kuwa kwamba kesho nitakuja ili kuendeleza. Nafikiri nitakuja tu mpaka nimalize, hata kama nitakuwa na dharura nahitaji nije nimalize mkasa wangu, hata kama ikiwa wiki, siku 3, siku 4, siku 5, wiki sawa tu, nitakuja mfululizo. Kwa mapenzi ya Mungu kesho tutakuwa pamoja tena.
Hakika ahadi hiyo uliyotoa
Naam.
mpaka mbinguni kwa Mungu imefika, na malaika wameniambia hapo wanakushangilia kweli kweli, lakini Mungu amenihadithia rohoni kwamba atakujaza nguvu na imani pia.
Naam, naam. Naam. Asante sana. Asante sana.
Swahiba huyu ananiambia kwamba jomba la Watanzania, yeye anaitwa mwenyekiti wa kambi salama au Kapemba Rai Kutoka maeneo ya Igigo anasema jamani, nampa pole huyo kaka Rashid Sudi, pole sana.
Asante sana, nashukuru, asante.
Adija amekupa pole.
Asante sana, asante, nashukuru.
Lakini pia anasema huyu nampa pole Rashid Sudi kwa magumu aliyoyapitia katika safari yake ya kuwa mganga. Hakika maisha ni safari sana. Jomba la Watanzania, piga kazi. Yeye anasema anaitwa Kapongo kutoka maeneo ya Manyatwe. Kapongo huyo.
Asante sana.
Anasema mambo vipi jomba la Watanzania? Anasema anaitwa Baba Joha kutoka maeneo ya Puge Ntungulu. Anasema tuko pamoja sana na wasikiliza hapa Ntungulu.
Asante sana.
Anasema mambo vipi jomba la Watanzania, nami nitikie poa. Anasema kwamba nampa pole sana huyo Sheikh Rashidi kwa mitihani aliyoipitia. Mungu ampe kikoo jamani. Hebu nipe dua kidogo kwa kikoo hiki Sheikh.
Asante sana, nashukuru, asante.
Anasema mambo vipi jombo la Watanzania, pole sana Sheikh Rashidi kwa mapito uliyoyapitia na mitihani yote ya maisha uliyoyapitia. Yeye anasema anaitwa Chiku Jumanne akiwa maeneo ya Mtakuja. Chiku Jumanne akiwa maeneo ya Mtakuja amekupa pole.
Asante sana, nashukuru sana Chiku, Mungu akubariki sana.
Anasema pole sana Rashid Sudi. Yeye anaitwa Hamisi Salum kutoka maeneo ya Iyumi. Iyumi Uyui. Ila amemalizia anasema Kimungi huko.
Asante sana, nashukuru. Asante sana, nashukuru.
Anasema pole sana Rashid Sudi kwa mikasa uliyopitia. Anasema anaitwa Hadija Zubeli wa Kazima.
Asante sana, nashukuru.
Anasema mambo vipi jomba la Watanzania, hongera sana kwa simulizi. Hajaandika jina lake. Nasoma mwingine huyu hapa anasema mambo vipi, hongera kwa simulizi, naye hajaandika jina lake. Naenda kwa mwingine anasema Mama Bestin kutoka maeneo ya Ndala, anasema nampa pole sana huyo jomba. Bwana Mungu aweze kumsaidia, ampatie imani ya kuwa mganga.
Asante sana.
Amethibitisha kabisa hapa.
Asante sana, nashukuru sana.
Anasema lakini anasema kwamba Mungu ni mwema sana, kwa mateso yote utavuka salama.
Asante sana, nashukuru, asante.
Anasema kambi salama ni noma sana. Anasema pole sana kwa hayo aliyopitia huyo kaka. Yeye anaitwa Huseni anasema anaitwa Huseni Faraji kutoka maeneo ya Mibono Kanyemsenga.
Asante sana, nashukuru sana, asante.
Bwana, unaijua Mibono Kanyemsenga?
Naifahamu Sikonge.
Ndio.
Asante sana.
Wanakusikiliza huko.
Asante sana, nashukuru sana.
Anasema anaitwa Tatu Bakari, anapatikana maeneo ya Ibumba. Anasema anampa pole sana Rashid Sudi kwa matatizo aliyoyapitia.
Asante sana, nashukuru.
Anasema anaitwa Kabuta Alois, anaitwa Kabuta Alois akiwa maeneo ya Kigwa B. Anasema pole sana kwa mapito aliyoyapitia ndugu yake.
Asante sana, nashukuru sana, asante.
Anasema jomba la Watanzania anaitwa Hassan Juma kutoka maeneo ya sehemu ya kijiji cha Mayombo. Anasema pole sana Sheikh Rashid, Mungu atakubariki na akusaidie zaidi.
Asante sana, nashukuru sana, asante.
Anasema hakika pole sana Rashid. Yanaitwa Hamisi Salumu, yuko maeneo ya Kimungi.
Asante sana, nashukuru.
Anasema jomba la Watanzania nampa pole sana huyo Rashid Sudi kwa misukosuko aliyoipitia, Mungu amsaidie. Kwa majina anaitwa, anasema jomba la Watanzania mtumaji ni Ramadhani Mustafa Mgendwa, anapatikana maeneo ya Kawe Kapina.
Asante. Asante sana, nashukuru sana, asante.
Anasema kambi salama inatisha kwelikweli. Anaitwa Fundi Manimba, anapatikana maeneo ya Kipalapala. Anasema pole sana bwana Rashid Sudi kwa magumu ulioyapitia, kwa kweli dunia hii ina mambo mengi sana.
Asante sana.
Huyu Fundi Manimba amemaliza kwa kusema hivi.
Asante sana, nashukuru sana Fundi Manimba, asante.
Anasema hatari sana jamani, mambo ya kurithi haya yanatesa kweli, lakini Mungu akusaidie.
Asante sana, nashukuru.
Anasema anaitwa Huseni Masua kutoka maeneo ya Kigwa barabara ya 5. Anasema tuko pamoja sana kaka Rashid.
Asante sana, nashukuru sana, asante.
Halo Sahiba, unaitwa nani?
Halo Saida.
Unapiga simu ukiwa maeneo gani?
Unaongea na Katabi Hamisi au Baba Hamisi nikiwa Tutuo Miembe Saba hapa.
Umeusikiliza mkasa wa Rashid Sudi?
Nimeusikia sana mpaka yaani umenikumbusha enzi za mababu zetu mwaka 1966. Kwa kweli
Anakusikia hapo, anakusikia, mpe pole basi.
nampa pole sana.
Asante sana kaka, asante.
Haya, nashukuru sana, endeleza tu.
Asante. Halo Sahiba, mwingine hapo.
Asante sana.
Halo,
Unaitwa nani? Unapiga simu ukiwa maeneo gani?
Aisha kutoka Misole.
Aisha, mpe pole basi Rashid hapo.
Pole Rashidi.
Asante sana, nashukuru sana.
Haya.
Asante.
Halo Sahiba, mwingine hapo.
Halo,
Unaitwa nani? Unapiga simu ukiwa maeneo gani?
habari?
Halo Sahiba, unaitwa nani? Unapiga simu ukiwa maeneo gani?
Jomba.
Naam, unaitwa nani wewe?
Bwana, kwa majina naitwa Dalali Jegi Migumbu Sikonge, nawakilisha.
Haya, ongea na Sheikh Rashid hapo.
Sheikh Rashid, habari za hapo?
Njema njema, habari za Sikonge?
Bwana salama salama. Bwana pole kwa mapito uliyoyapitia, nakupa pole sana ndugu yangu.
Asante sana kaka, Mungu akubariki sana.
Haina shida, tuko pamoja sana.
Asante sana kaka.
Haya, Dalali Jegi. Halo Soiba mwingine hapo.
Halo.
Unaitwa nani wewe dada wewe?
Naitwa Aziza kutoka Ziga.
Aziza, ongea basi na Sheikh Rashid hapo kidogo.
Aya. Sheikh Rashid, shikamoo.
Habari za leo mama?
Safi.
Ndio, habari za huko?
Nzuri, pole na matatizo.
Asante sana dada yangu, asante.
Pole sana.
Asante sana dada.
Ndio, halo Sohiba hapo.
Halo.
Unaitwa nani, unapiga simu ukiwa maeneo gani?
Juma Muhenga nikiwa Tumbili Center huko Sikonge.
Haya, mpe pole basi Rashid hapo.
Nampa pole sana Sheikh Rashid kwa magumu aliyokuwa kayapitia.
Asante sana, shukuru kaka, asante.
Yaani pole sana.
Asante sana kaka.
Kwenye line hapo.
Halo.
Unaitwa nani, unapiga simu ukiwa maeneo gani?
Naitwa mwenyekiti wa kambi Salama.
Kapemba Rai, mpe neno basi moja la faraja hapo Rashid Sud.
Yaani Rashidi nampa pole sana, ila Mungu yupo ajili yake.
Asante sana, nashukuru sana, asante.
Kwenye line hapo. Kwenye line hapo.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako Sheikh Rashid bwana?
Heri, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana pole sana rafiki yangu bwana, Mungu anakujalia. Mimi kwa majina naitwa Amos Msukuma Shalabala Mchongwa hapa.
Asante sana, nashukuru sana kaka.
Pole sana shehe wangu.
Asante sana kaka, asante.
Sheikh Rashid bwana, watu wengi walikuwa wametamani sana kusikiza mkasa wako. Kuna simu nyingi sana hapa lakini siwezi kuzipokea kutokana na muda.
Asante sana.
Ila kwa wale ambao wametuma message na mnanipigia sijaweza kupokea simu wala sijaweza kusoma, mniwie radhi kwa sababu wakati sio rafiki. Tukutane siku ya kesho, nawe pia inaweza ikawa ni bahati yako. Ulikuwa nami kwenye kipindi, naitwa Pascal Escapela, unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba wa Tanzania. Kesho saa 1 kamili tutakuwa mjengoni hapa na Rashid Sud akiendelea kutusimulia mkasa wake wa kweli wa maisha yake ya kweli tangu pale alipozaliwa. TBC woyo.
Msikilizaji.